Ikiwa leo ni tarehe 14 Februari 2024, siku ambayo ulimwenguni kote huadhimisha siku ya wapendanayo ambayo maarufu hujulikana kama Valentine Day. Sasa umeshawahi kujiuliza kwamba Valentine Day au siku ya wapendanao hii huwaga ina maana gani? Ilianzia wapi? Ilianzishwa na nani? Na kwa nini iliitwa Valentine Day? Sasa leo nitakuletea historia fupi ya Valentine Day, na ili ukiwa unasherehekea basi uwe unajua kwamba hii siku ina maana gani. Tukianzia katika kitabu takatifu cha Biblia, Mathayo 24 kuanzia mstari wa 44 mpaka 46, inasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Valentine Day ni siku inayoadhimishwa kila mwaka Februari 14. Imetokana na padri aliyeitwa Valentine wa kanisa Katoliki wa miaka ya 496 baada ya Kristo. Katika kipindi hicho Papa Gelasius alidhamiria kumuenzi Valentine kwa kuweka Februari 14 kuwa siku ya wapendanao duniani kuanzia karne ya 14. Mpaka leo dhumuni la sherehe hii ni kumkumbuka marehemu Mtakatifu Valentine. Kimsingi, hii ni siku ya kumkumbuka Padri Valentine aliyeuawa na utawala wa Kirumi sababu ya kutetea waumini waweze kufunga ndoa. Mfalme Claudius wa pili alikuwa mtawala aliyependa sana kupigana vita na majirani zake katika kile kinachoitwa kukuza eneo analolitawala. Inaelezwa katika vyanzo mbalimbali kuwa katika utafiti mdogo aliofanya Claudius aligundua kuwa wanajeshi wasiooa ndio walikuwa imara kuliko waliooa. Ikambidi mtawala huyu azuie ndoa kwa kipindi kile ili kupata wapiganaji watakaomfanya ashinde vita dhidi ya maadui zake, kwani pia aliamini kuwa askari waliooa pia wasingeweza kuwa huru kufanya majukumu ya familia na vita. Ndipo Claudius akaweka marufuku na kuwataka vijana wasifunge ndoa, badala yake wajiunge katika jeshi. Kwa mtazamo wa Valentine, yeye aliona kuwa kukataza ndoa ni kuongeza uzinzi ndani ya Roma, hivyo akakataa kutii amri na badala yake akaendelea kufungisha watu ndoa kwa siri. Baada ya muda kupita, Mfalme Claudius akapata taarifa kuhusu mambo ya siri anayoyafanya Padri Valentine kwa kufungisha ndoa. Akaagizwa akamatwe na kumtaka Valentine aachane na kile anachokifanya, lakini Valentine alikuwa na msimamo wa kile anachokifanya kuwa ni sahihi katika imani yake. Baada ya msimamo huo, mfalme akamhukumu Valentine adhabu ya kifo. Wakati akiwa jela akisubiri siku yake ya kunyongwa, Valentine alikuwa akitembelewa na vijana waliokuwa wakimpelekea maua kuonesha wako pamoja naye. Mmoja ya vijana hao ni binti kipofu aliyekuwa ni mtoto wa mkuu, inasemekana wa gereza mmoja hilo. Alikuwa akihudhuria gerezani ili kumwona Padri Valentine. Kwa mara kadhaa Valentine alikuwa akimtumia binti salamu akiwa gerezani. Valentine alimpenda binti huyo kipofu. Inasemekana kwamba muda mchache kabla hajanyongwa, Valentine aliomba kalamu na karatasi na kuandika ujumbe wa kumwaga aliyohitimisha kwa maneno "From your Valentine", yani kutoka kwa Valentine wako. Kama maneno haya yanavyotumika sana katika siku hii. Valentine akanyongwa tarehe 14 Februari mwaka 269 AD. Baada ya kunyongwa kwa Valentine, vijana wa Roma walianza kumwiga Valentine na kuwaandikia na kuwatumia wanawake waliowapenda salamu za mapenzi zenye maneno kutoka kwa Valentine. Siku hiyo imezidi kuwa maarufu kila miaka inavyoenda, huku makampuni yakigeuza siku hiyo kuwa ya biashara zaidi kwa kufanya kila kitu maalum kwa ajili ya wapendanao. Kionekane kuwa inabidi kiwe chekundu kuanzia kadi za salamu, maua mpaka nguo wavaazo, ikimaanisha damu ya Mtakatifu Valentine bado inanena. Valentine alionyesha upendo, heshima hekima na unyenyekevu kwa kile alichokiamini, yani Ukristo. Alionyesha msingi imara katika utetezi wa ndoa, kwani ni kitu muhimu duniani na kukataa watu kuishi katika maisha ya dhambi ya uzinifu, ikimbidi kutomtii mfalme na hata kufa kwa ajili ya kutetea ukweli wa neno na Mungu. Wakristo wakaweka siku ya kumkumbuka Padri Valentine kama mfiadini kwa kutetea maisha ya wanakanisa kuwa wanandoa. Siku hii ikaenea katika kanisa, nchi za magharibi na hata duniani ambako wanakanisa wanamkumbuka Mtakatifu Padri Valentine. Baadaye ikapokewa na watu hata wasio na imani ya Kikristo kama ni siku ya kufanya kumbukumbu kwa Valentine kama mtetezi wa ndoa. Ndipo baada ya miaka kadhaa kupita, Kanisa Katoliki likamtangaza kuwa mtakatifu na ndiyo maana anaitwa Mtakatifu Valentine. Inaelezwa kuwa miaka michache baadaye, sikukuu ya wapendanao iliibeba maudhui au uzito na hamasa ya ngono zembe zaidi kuliko maana halisi. Kati ya karne ya 5 na karne ya 15 katika nchi za Uingereza na Ufaransa iliaminika kuwa Februari 14 ndiyo iliyokuwa mwanzo wa kipindi cha ndege kutaga mayai. Imani hii ikajenga dhana miongoni mwa watu kwamba siku ya Valentine lazima iwe siku ya kuonyesha mapenzi baina ya wanawake na wanaume kingono, na hii ndiyo sababu ndege hutumika pia kama alama ya Valentine. Watu na machapisho mbalimbali yanaielezea siku ya wapendanao kuwa sio siku ya watu kustarehe kingono na kufanya ufuska unaowahitimisha katika umaskini, magonjwa ya zinaa, ukimwi na hata migogoro ya ndoa na kisheria, bali kuimarisha na kujenga upendo wa agape kwa watu mbalimbali. Kila mmoja azingatie kuwa upendo kwa watu usiwe wa Februari 14 pekee. Mathayo 19 mstari wa 16 mpaka 19 unasema, na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Mwisho wa nukuu. Yohana 17 mstari wa 11 unasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Mwisho wa nukuu. Yesu anabainisha mtakatifu ni Mungu pekee. Kitendo cha binadamu kujiita kwa jina la Mungu ni kukufuru, kwani Valentine na mamlaka yote ya Roma ya kidini na kipagani na wafuasi wao kwa makundi yote ya Valentine wanadai Valentine ni Mungu. Ni makosa makubwa sana kumwita mtu mtakatifu, kufuru. Kwa mujibu wa Yesu, kuwapenda majirani zetu ni sehemu ya amri zake kwetu, na zaidi ya hapo, kila siku tunapaswa kupendana katika Kristo ili kujiandaa na urithi wa ufalme wake, na sio kila Februari 14 katika kufanya anasa na dhambi na ibada ya aliyekufa. Mwisho, sherehe hiyo sio ya Wakristo bali wapagani. Hivyo kujihusisha na chochote kuhusu Valentine Day ni sawa na kumwabudu marehemu Mtakatifu Valentine au ibada kwa Mungu mtu marehemu Valentine. Hiyo ndo historia ya Valentine Day ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 14 Februari, ambapo ulimwenguni kote huchukulia kama ni siku ya wapendanao. Sasa tumeweza kuona hiyo historia fupi na imetuelezea Valentine Day ni nini hasa na huwa inamaanisha nini. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.